Kaunti za Meru na Isiolo kwa ushirikiano na mashirika mbalimbali ya maendeleo zimeandaa maonyesho ya kilimo ambayo yaliwaleta pamoja wakulima na vilevile wafugaji kuzungumzia mbinu za kuongeza bidhaa zao thamani ili kuimarisha soko lao. Mpango huo ulilenga kuhakikisha kuwa wakulima kutoka kaunti hizo mbili wanabadilishana mawazo kuhusu kuongeza mapato na kupanua soko la bidhaa zao. Aidha, wakulima na wafugaji wamepata mafunzo kuhusu athari za mabadiliko ya tabia nchi na usimamizi wa fedha. Kikao hicho pia kililenga kuhakikisha utoshelevu wa chakula katika kaunti hizo mbili.
Tumeleta products mingi kutoka Isiolo, kutoka kwa asali, kutoka kwa maziwa ya ngamia, mifugo. Tumekuja na wale ambao wanafanya maneno ya cooperative ya mifugo ili waweze tu kupatana na wakulima wenzao wa Meru, ili kando na kubadilishana ideas juu ya ukulima, wanabadilishana pia wakuwe na contacts mingi ndio waweze ku create customer base.
I really want to appreciate our farmers is the effort and the commitment that they have, because in Meru, our farmers are known to be number one, very hardworking people who are very passionate in farming. And in Meru, you can never go wrong when it comes to farming in every of our value chains. Because like today, we are of course focusing more attention on onions. We have potato, onions, tomatoes, we have the Hass avocados, we have even pixie oranges, and many other different kind of crops.